Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Aisee, maba hivi naona ni ya moto.
Naona sivyo watu Team Tanasha wenyewe wanaanza kuumia. Mambo ni moto sasa hivi. Mambo ni moto sana.
Aisee, mambo ni ya moto.
Na sasa hivi Zari ameamua kutudhihirishia kabisa yule aliyemuita rafiki si rafiki tena, ni mpenzi wake. Tubadilishe kauli kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kama ni rafiki yake, acheni kushadadia mambo. Jamani, hapa unajua urafiki una mipaka. Huyu kama mshikaji kweli ana mpenzi wake, halafu leo hii Zari anamfanyia vitu kama vile, yule mpenzi wake anajisikiaje?
Au mpenzi wake Zari.
Au mpenzi Zari anaweza kuwa yupo single kwa sababu daktari hatumuoni tena. Kwa Zari unakuta labda alikuwa single. Je, mpenzi na mshikaji kwa labda naye kama mshikaji yuko single fresh, urafiki ni nini mkiwa mnatafutana, lakini urafiki ambao kuliko kufikia hapa, mara si nini nini.
Yaani kama bado ni marafiki, huyu jamaa atakuwa mjinga.
Ya huyu jamaa ya tunasema kwamba ni wewe, tunaweza kwenda mbali zaidi tukama kwenye matangazo ya watu ambao wana nguvu za kiume. Siku hizi wanafanya hivyo.
Yaani kama bado jamaa ni rafiki yake Zari.
Naona siku hizi anakuwa, nimeona kuna sehemu huwa kuna peji moja ambayo huwa anampost Lam Jones sana. Je, una changamoto ya kupata mtoto? Sasa Lam Jones ana yani zile tangazo, sasa Lam Jones ana tatizo gani? Kwa hiyo yani ndio ushamuona mtu wako anampost hapa. Kwa hiyo nawe hapa mshikaji, endapo atakuwa Zari ni rafiki yake kwenye matangazo ya nguvu za kiume tunamweka huyu.
Anzeni kumtumia. Anzeni kumtumia.
Je, una changamoto ya nguvu za kiume? Usionekane mwanaume suruali. Angalia nini nini, njoo upate dawa. Kwa hiyo mshikaji tunakuwa tunamtumia. Lakini kwa sasa hivi ameshatudhihirishia kwamba mshikaji ni baby yake na Zari the Boss Lady.
Bado hajathibitisha, tunaona matendo tu.
Matendo si anaongea zaidi kuliko Mzaramo.
Sasa jamani, kuna video hapa pia ameweza kupostiwa, hebu tuiangalie hapo, alafu tuangalie hapa. Naona mpaka Team Tanasha wameweza kuwaposti. Wameweza kuwaposti bwana, wamepagawa na penzi. Penzi limekuwa la moto kweli kweli.
Sana.
Tuangalie hapo jamani video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, ona Zari mpaka anampiga mwenzake kichwa.
Paka piga ta.
Hapo si pua limeumia kabisa.
Jamaa amejikaza tu. Ama sasa tutafanyaje?
Haumiagi kwa mdudu.
Haumiagi afu akienda kule nyumbani amevimba, sasa ameniumiza huyu. Akifika Zari, baby, yeah, yeah, oh, I'm good. Say, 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 say. Hatari sana. Zari anaogelea, anafanya nini mla afu baby wake yuko nje anaenda kumchuma. Zari haya maisha ndo aga anapenda. Yaani tuseme tu ukweli. Tuseme ukweli, tuongee ukweli, Zari anapenda maisha ya hivi. Zari ndio maana daktari ni aliachana naye kwa sababu ya maisha haya mshikaji alikuwa hayawezi. Lakini kashikaji kanapenda. Yaani hizi show anazofanya kashikaji ndio zile zile ambazo alikuwa anazifanya mnyama Platinum Simba babake na H Baba. Kwa sababu H Baba siku anajiita H Platinum, anajiita H Dangote. Kwa hiyo unaona kabisa Diamond anazidi kuwa na watoto wengi. Diamond anapenda show za hivi, pia mshikaji ndo mle mle anapenda kwenda wapi mabata nini.
Kwa hiyo maana yake watadumu na Zari.
Wanaweza kadumu. Zari ndio mtu anapenda mtu wa hivi, yani anapenda mtu wa hivi. Lakini sasa wanakuambia kwamba ukiwa unatumia pesa unaangalia unaingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo unakuta mshikaji labda akaja akatumia pesa nyingi sana kwa muda mfupi akaishiwa pesa afu Zari akamkimbia. Yanawezekana yote. Sasa huna tena, huwezi kunipeleka tena vacation, huwezi kunipeleka wapi? Kwa sababu hizi ni za hapo karibu karibu tu South Africa, twende sehemu fulani, lakini bado itafikia hatua twende Dubai.
Dubai.
Twende si hapa Dubai shapazoea sana, twende wapi? Twende Madrid. Twende sasa Madrid kule, twende Barcelona. Sasa hamna, yani una miji unajua, twende Manchester. Tukatoa hapa tukakata mwezi mmoja hivi au miwili hivi sasa kule Manchester, acha twende Paris. Yani miji yani uko unataja tu, yani unasema yes. Pesa ipo. Yani mwanamke ndio kuna wanachagua. Unaonaje tukienda CV Miami? Sasa kule Miami, achana twende Rosario Brazil kule ndani. Nasema mimi siwezi bana. Kwa hiyo yani mwanaume ndio anakuwa anapanga budget miji ya kwenda, sio hapo South. Sasa ile kikata mwamba ndio utamjua Zari ni nani. Zari atakuja anze kuongea Kiganda, anaambia kama mimi hii hawahusu wengine, naongea na Waganda wenzangu. Yule mwanaume nilikuwa naye, tulikaa mezani tukajadili, nikampa ratiba bana, mimi nataka hiki na hiki. Akasema mimi siwezi ku afford. Tukawa tumeachana. Kwa hiyo mshikaji sio akaachana. Kwa hiyo jitahidi sana, kama unatumia milioni 5 kwenye bata, basi ujue umeingiza milioni 15. Yaani unaingiza milioni 15, unatumia milioni 5, milioni 10 umesave. Hivyo ndo maisha. Lakini unasema kwamba unaingiza 100,000, unatumia 200,000, maana kuna deni la 100,000 hapo utakubali show show. Utafungwa na kufungwa.
Lakini hata hizi kwa bati hizi ambazo wanakula Zari Boss Lady hata kama ni za hapo hapo nyumbani. Lakini bado dabano na zinamtoka hela.
Anatoa hela, yani anatoa hela sana. Unajua
Kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady ameanza kutembelea mpaka kwenye mall.
Asivi ya kabadilisha maisha.
Wakati ilikuwa ni yani kwendamo tulikuwa hatujawahi kabisa kuona.
Kwenda kule ni changamoto. Zari atendaje mle mahili.
Labda anaendaga kwa mara moja moja sana.
Mwaka budget ya mwakani nitakuwa niende kwenye mall.
Mara moja. Lakini sasa hivi unaweza kashangaa kwa wiki anataka uende mara mbili.
Yeah. Sikapata mwanaume. Ni Zari asiwe na hela. Baba Tifa, ina maana hutaki kutuma hela. Yaani asivi hela Diamond akizingua anatuma hela. Akiomba pesa anatumiwa. Tena kwa huyu hapo mwamba anatumiwa. Alafu tena bado kwenye chuo chake akikusanya hivi, utashangaa nanunua sasa hivi hata Rolls Royce mpya Zari the Boss Lady kwa sababu ya huku na huku na huku na huku. Na akipenda Zari kwa anapenda, inaonekana msharizika. Ka kijana kadogo, lakini
Kwa hiyo inawezekana kwamba Zari the Boss Lady wo lake liko na faida.
sio lake, ni mzuri pia. Yaani Zari sio woo tu, yani Zari sema yuko ni mwanamke ambaye yuko kama 80% kakamilika. 80%, yani ukimwangalia shape, ukimwangalia sura, ukiangalia nini pia akili, yuko vizuri. Sema tu ni kwamba Steve anamwambia kwamba kupenda ni kawaida, kila mtu aga anapenda kivyake. Jamaa alipasuliwa pua.
Nilikuwa namwangalia. Nilikuwa
Alipasuliwa pua. Unaona baadaye na kutoka damu puani.
kwa sababu tukuonyesha baada ya hapo sasa.
Baada hapo ilikuwaje? Yule hata alizimia. Wakaanza kumpepea sijua. Kwa sababu kichwa cha Zari na mtu ana miaka 42 maana yake amekomaa, yani akikupiga. Ni hatari sana.
Wewe jamani mjinga sana.
Zari hapo amemuumiza jamaa. Kuta si pua imeshavimba, anatoka tu damu au makamasi mepesi. Leo amempasua kabisa. Hapo jamaa akang'ang'ania tu, sema yes baby. Baada ya hapo sasa kilichofuata ni machozi tu, damu zinatoka nini. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba we say hiyo hedi. Zuu hapa akaja akasema huyu ni Team Tanasha huyu.
Yep.
Anasema hedi kwamba hadi unampiga mwenzio hedi jamani. Oi. Nice weekend to you all. Basa kwamba Zuu wewe bwana hedi kama hedi hiyo. Sasa kwamba I thought maybe she was doing a commercial advertise with him but no true.
Okay, mwanzoni nilikuwa nafikiria hivyo kwamba itakuwa ni matangazo ya kibiashara, lakini mwisho wa siku wameona vile mchezo umebadilika, umegeuka, hawaamini tena hicho kitu alichokuwa nakiona mwanzoni.
Sasa kwamba I had convinced myself that she can't go on that direction. Kwamba bwana mwenyewe nimejaribu tu kufikiria Zari Boss Lady bwana hawezi kwenda huko kwenye matangazo.
Sawa?
Inavyoonekana sasa hivi ni wapenzi.
Kashapenda. Sawa.
Kwa sababu kwamba chura anaruka ruka chula. Kwa sababu kwamba jamani jamani. Kwa sababu kwamba mama ana za mbuzi. Eti ana hamu za mbuzi. Kwa sababu kwamba let her enjoy herself. Kwa sababu kwamba mbavu zangu jamani. Kwa sababu kwamba anaonekana ana kiu sana yani. Si kwa kutumia nguvu huko aisee kumkisi mwenzako mpaka kamvunja jino kijana wake.
Dogo yuko vibaya, yuko obvious. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.